Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la leo linasema subira ya watakatifu. Subira ya watakatifu. Mathayo 10 mstari wa 27 unasema hivi: niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo katika siri lihubirini juu ya nyumba. Msiogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Mathayo 11 mstari wa 12 tunasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Kwa wale wenye nguvu ndio wanauteka. Zaburi 56:1 inasema Mungu ni rehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe Mungu wangu. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lako. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Wagalatia 3 mstari wa 7 mpaka 9 anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kama kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Ufunuo 11 mstari wa kwanza mpaka 18. Ufunuo 11 mstari wa kwanza mpaka 18. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu, na hawa wasujuduo humo, na bewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime. Kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri za kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa amri yao, kwa amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. 7. Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. 8. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa waitazama mizoga yao siku 3 unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo 3 na unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu itawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu walioutazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakitazama. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Ole wa pili, namba 14, mstari wa 14, ole wa pili umekwisha pita, tazama ole wa tatu unakuja upesi. Na 15, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, ufalme wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifurifuri wakamsujudu Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko, uliyekuweko, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wakuharibu hao waiharibio nchi. Neno la Bwana. Kwa hiyo hiyo ndio subira ya watakatifu. Katika hayo yote tunayoyapitia, katika hayo yote unayoyapitia, katika yote tunayoyapitia, mwisho wa siku subira ya watakatifu ni kufika katika mji wa uzima. Subira ya watakatifu ni kupata thawabu ambayo Mungu aliiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 24:30 nasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu. Akija juu ya mawingu. Hapo ndio siku ya mwisho, na hapo ndipo Yesu ataanza kutawala. Asante Yesu.